Okay, mtazamaji wa TTV. Hi guys. Bila shaka huweri wa afya. Okay, Tanganyika TV imekuja hapa kumwona mwenyekiti wa African Kambini Nyarugusu. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Hapa ambapo tulipo tunataka tujue ni kipi ambacho wapenzi wa soka watakipata hivi karibuni na ni nini ambacho wanakiandaa na ni sheria zipi ambazo zimepangwa kutoka kwa mwenyekiti huyu, na ametaka marefari wa aina gani pamoja na wachezaji pamoja na mashabiki, au ni kauli gani ambayo anaitoa kwa baadhi wapenzi wa soka kambini Nyarugusu. Bila shaka atakwenda kujitambulisha mwenyewe na atatuambia wapenzi wa soka wasubiri kipi ambacho kiko mezani. Asante sana. Okay, twende moja kwa moja. Kiongozi, habari ya saizi?
Nzuri nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Abe Mayele Kinua.
Abe Mayele Kinua. Okay, wapenzi wa soka watarajie kitu gani sasa hivi?
Na maana wapenzi wa soka watarajie mabadiliko makubwa.
Ndio.
Tunakuja kurudisha heshima ya mpira wa miguu kambini Nyarugusu.
Okay, tumepata taarifa ambazo zimezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa ligi inakaribia kuanzishwa. Thibitisha hilo jambo.
Ndiyo, ligi ipo mezani kwa sasa. Tumepiga draw jana na Ijumaa itakuwa mechi za ufunguzi daraja la pili na daraja la kwanza kwenye uwanja wa M ya kwanza. Ni matarajio yetu kwamba watu wajitokeze kwa wingi na kutakuwa na wageni rasmi siku hiyo ili mtanange wa ligi ya African Cup ianze.
Asante sana. African Cup itabadilisha kitu gani tofauti na ligi zingine ambazo zilishawahi kuchezwa hapo nyuma?
Kwa muonekano kwa sasa hivi itabadili vitu vingi. Wadau wa soka watafurahi mno kwa sababu sasa hivi kuna makundi sita na kila kundi litachezea kwenye uwanja wao. Kitu hapa kambini hakijawahi kutokea. Na maana mabadiliko yatakuwepo, na nitasihi sana viongozi wa timu wajaribu kuwashawishi na kuwasihi jamii yetu kwamba goli likiingia wasiingie uwanjani, waachie wachezaji washabikie wenyewe uwanjani, wao washabikie mahala waliopo tu. Kwa hiyo itakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Okay, inasemekana kuwa klabu ya Bilombe Waga iko karibu sana na African. Baadhi ya mashabiki wanakuwa na hilo tamko. Vipi wewe mwenyekiti, hii kamati yako ambayo umeipanga au tuseme mwenyekiti wako wa sasa hivi, je, hilo swala litapata mpenyo au tu ni maneno yao?
Swala hilo bana, sisi tunabobea kwenye soka. Ni kwamba mpira unaendeshwa na sheria, sio mtu anabuni tu anaendesha soka. Hapana, soka inaendeshwa na sheria na sisi tunafuata ni sheria. Bilombe kama Bilombe ni timu kama timu nyingine, ni kama Fizira, ni kama Makabe Asira, ni kama vile Moseka, yani tunaichukulia kama timu nyingine. Ikienda tofauti visivyo, basi sheria inachukua mkondo wake.
Vizuri sana. Ligi zote uwaga zinaanzishwa kelele, yani kelele, mashabiki wanakuwa wanaleta kelele sana. Hapo kwa vurugu mnajipangaje nyie kama vile African Cup?
Ni kweli kama Afren, sio African mtangazaji, ya ni Afren kwa sababu umekuwa na mchanganyiko wa taifa mbili, Burundian na Congolese, kaonekana tubadili kawa Afren.
African Cup. Ndio.
Kwa hiyo niseme kuhusu vurugu, nilikuwa polisi Ijumaa, tukaongea na OC mambo yote vizuri. Atakayeleta vurugu uwanjani atachukuliwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi, atalala siku mbili na hatopigwa na mtu, lakini atalipa laki ya shilingi. Na maana tuna mchakato wa kuandaa vikosi vya kuweza kuleta ulinzi uwanjani, masungusungu na polisi. Tayari tumeshaandaa barua hizo za ulinzi na usalama uwanjani, na naamini wanaitikia. Hata kwenye mechi za kirafiki tumeona ulinzi ulikuwa mzuri, umeimarika. Na hadi kwenye ligi naona mambo hayatakuwa vibaya kwa sababu nimeshamuona OC na tumeshajipanga vya kutosha.
Okay, vizuri. Hebu turudi kwenye zile timu ambazo za division ya kwanza. Ni jumla timu ngapi?
Sasa hivi jumla ni timu 30 na tukazipanga kwenye kundi sita, kila kundi inabeba timu tano. Yeah.
Vizuri sana. Ni timu zipi ambazo hazipo kwenye michuano hii itakayoanza Ijumaa?
Kwa daraja la kwanza ni timu moja pekee, Moseka FC ndo wakuja kujisajili, lakini zingine zote kwa daraja la kwanza ziko vizuri.
Orodhesha. Ndio. Je, mpaka sasa wapo nyuma au wanaweza wakaja kufuatana na taratibu za African Cup, wanaweza wakajiorodhesha?
Amna, Nafikiri muda huo umeshapita, amna nafasi tena, wasubirie labda ligi nyingine.
Baada ya hii kuna ligi nyingine ambayo itakayokuja?
Ndiyo, tunaandaa ligi kuu mwezi wa 5 itaanza hadi mwezi wa 10. Pamoja na hilo, tukipata mdhamini mwingine, ligi nyingine itaingia kama turnua.
Ligi hii ambayo itakayoanza, mshindi wa kwanza atajichukulia zawadi ya aina gani?
Mshindi wa kwanza ana 700,000, mshindi wa pili ana 400,000, mshindi wa tatu ana 200,000, na wachezaji bora wana 40,000, mfungaji bora 40,000, golikipa bora 40,000, kocha bora 35,000, na timu ya nidhamu ni 40,000, na beki bora ana 25,000.
Ni viwanja vingapi ambavyo mmeviteua kwa kuweza kupambana katika michuano ambayo itakayoanza?
Tumeteua viwanja 6 hapa kambini Nyarugusu. Uwanja wa kwanza kabisa ni uwanja wa M ya kwanza, uwanja wa pili ni MD pale Yokohama, uwanja wa tatu ni uwanja wa L3 pale Chipukizi, uwanja wa nne ni uwanja wa A3 pale uwanja wa Young Boys, uwanja wa tano ni uwanja wa zoni ya 9, uwanja wa Onze Rapid, na uwanja wa sita ni uwanja wa O3 pale Asco.
Vizuri sana. Ligi ambayo itakayoanzishwa hii hapa, mwitikio unakuwaje? Watu wameitikiaje ligi ambayo itakayoanzishwa?
Ligi hii ya African Cup iliyobatizwa jina la African Cup, watu wamefurahia sana. Hata kwenye mitandao tayari simu yangu naona mtandao umepokelewa sana. Kwa hiyo ligi inachukuliwa, inapokelewa kwa hamu kubwa, wadau wanafurahi, na ndio tumewaandalia vitu vizuri. Ligi itapendeza, itakuwa nzuri sana.
Kuna wengi wanaoshutumu marefari na baadhi ya viongozi wengine. Vipi mashabiki wawe wavichukuliaje au mnawaambiaje kuhusu wale ambao wanaolalamikia sana marefari wanakuwa wapo upande fulani?
Ni kweli kuna changamoto kuhusu malalamiko kuhusu marefari, lakini pamoja na hilo wadau wa soka wajaribu kuwa wavumilivu na wajaribu kusoma vitabu vya sheria, kwa sababu mtu akilalama huwa anaangalia kosa lile limetendeka kweli na kadi ile imetolewa ni kweli, ni halali kisheria. Kwa hiyo watu wengi hapa kambini Nyarugusu bado wanaomba mafunzo ili wajue angalau nusu kidogo ya sheria za soka. Pamoja na hilo, marefa wana mapungufu, lakini tutajaribu kuwafunza, kuwaelimisha, na kesho saa 8 tuna kikao na marefari wote wa kambini Nyarugusu ili tufanye hata angalau recyclage, ili tukumbushane mawili matatu, kwa sababu tayari tunataingia kwenye ligi. Naona vitu vitakuwa vizuri.
Kuna wanaosema kuwa uliwahi kuwa manager wa klabu ya Bilombe, sasa hivi unakuwa mwenyekiti wa African Cup. Wengi wanakuwa wana wasiwasi kidogo, labda utaegemea kwa upande mmoja au upande mwingine. Vipi hao watu unawaambia kitu gani, hasa wale ambao wanakuwa ni maadui sana na klabu ya Bilombe?
Hapo nimefurahi ndugu mtangazaji, kwa sababu watu wengi kabisa walifikiria hilo. Hata kipindi nilipoandika barua ya maombi, hata kwenye interview wakaliongea hilo, nikawaambia hapana, soka huwa inaendeshwa na sheria. Na Bilombe nilikuwepo kocha, nikawa kocha wa Bilombe, nikakoche Regideso kama wiki mbili, nikakoche RA kama wiki mbili. Ni maana kwamba sio timu na mapenzi na timu ya Bilombe, hapana. Mimi sasa hivi ni mwenyekiti wa shirikisho, mtaendesha soka kadri na sheria za soka zinavyosema. Mimi si mshabiki wa timu yoyote, mimi timu zote ni zangu kama vile mwenyekiti wa shirikisho. Kwa hiyo mashabiki wasiwe na hofu yoyote ile.
Asante. Kwa kumalizia malizia, ni tamko lipi ambao unawaambia wapenzi wa soka nje na ndani ya Tanzania?
Kabisa kabisa nawatakia ligi iliyo njema, ligi iwe ya amani, tuwajibike, tujitokeze kwa wingi kwenye viwanja ili tujaribu kuona mtanange unaendaje. Naamini ligi hii itaanza vizuri na itamalizika vizuri. Sina woga wala shaka, kwa sababu tumejipanga kwa hali na mali kuendesha ligi hii ya African Cup.
Haya, asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Ana lingine la kuweza kuongezea bwana mwenyekiti wa African Kambini Nyarugusu, Papa Kinwa?
Asante sana mtangazaji, naomba tu wadau wa soka kambini Nyarugusu wawe watulivu, wawe wavumilivu ili tuone mtanange. Panapokuwa na kosa, usipigane uwanjani, usilete uvurugo. Wewe lalamika, baraza la nidhamu lipo, shirikisho lipo, kamati kuu na bodi la michezo lipo. Usiende serikalini, mdau wa soka, kiona umeonewa, lalama kwenye vyombo vya soka, sio vyombo vya sheria Ya kiserikali. Na lingine ni kwamba ni kuhusu masponsa. Tungetamani wenzetu walioko nchi za tatu watusaidie kama shirikisho. Bado tu vifaa kabisa hatuna vya kuendesha michezo hapa kambini Nyarugusu. Tunaomba sapota yenu ili mpate kutusaidia tafadhali. Kuna email address ya Afren, kwa hiyo tutawapa hii Radio Tanganyika ili wajaribu kutusukumia nayo ili labda mtusaidie kwa hilo. Asanteni.
Sana. Kuna wapenzi wa soka ambao walitaka kujua, je, mikataba ambao wale wachezaji ambao walikuwa wamesha saini kwenye timu zao wataendelea kuwa vile kuchezea timu zao mpaka kiama? Maana wengi wanakataa kuuzwa na wengi klabu ikikataa kumuuza katika timu nyingine inakuwa imeishia hapo. Vipi nyinyi kama kamati ya Afren, hilo swala mnaligusiaje?
Ni kweli mikataba ndio soka. Hapo nyuma walikuwa wakisaini mikataba ya hadi mwisho wa kambi. Sasa soka haijaongea hivyo. Lakini sisi tumeweka mikataba mwaka mmoja, mitatu, miwili, minne. Kwa hiyo mchezaji akimaliza mkataba wake ana haki ya kwenda kwenye timu nyingine. Na ikiwa ataendelea kusalia pale kwenye timu yake, basi itabidi tena asaini mkataba mwingine na timu yake. Kwa hiyo itakuwa ni mazungumzo ya timu na mchezaji. Baada ya miezi mingapi mbele mkataba unataka kumalizika, basi anakuja anasaini mkataba mwingine.
Okay, asante sana. Alikuwa ni Papa Kinwa ambaye tulikuwa tukimtembelea nyumbani kwake, mwenyekiti wa Afren. Na mtazamaji wa Tanganyika TV, tarehe 26 bila shaka itakuwa ni Ijumaa, ndo ligi itaanza kutimua vumbi kambini Nyarugusu hapa. Na hatujajua atakayepata bao la kwanza atazawadiwa kitu gani. Okay, hilo swali tumeliweka nyuma pazia. Kwa hiyo wewe ambao unanitazama usikose kulike na kusubscribe channel yako. Muda ndio hivyo tena, umekwishaanza kutushika kisogo. Bye bye, tukutane tena siku kama ya leo.